Ikiwa ni siku ya pili sasa tokea madereva wa vyombo vya usafiri kutia agizo la serikali kusafirisha abiria kwa idadi ya viti katika kipindi hiki ambacho dunia inakabiliwa na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na kirusi cha korona, hatimaye kila kona jiji la Dar es Salaam hali ya usafiri imekuwa ni changamoto, si kwenye daladala pekee, bali hata magari ya mwendo kasi. Abiria wanaonekana kuwa wengi kuliko idadi ya magari. Mlimani TV imefika katika stendi ya Kimara mwisho na kujionea hali halisi.
Kwa macho yangu kuna baadhi ya magari bado yanajaza. Hata hizi hapa, kwa mfano hii foleni unayoiona hapa, ina maana kuna vituo vingine vya katikati hapa. Sasa ikishakuwa ndefu hapa hapa katikati inakuwaje? Unaona? Kwa hiyo bado kuna changamoto. Unaona?
Nini kifanyike unadhani?
Kikubwa zaidi ni kuongeza magari. Ninasikia kulikuwa na magari kama 70 na hivi, si kama bado yameshikiliwa huko au vipi? Kikubwa ni kuongeza usafiri, magari yao ya kutosha. Basi ni hiyo tu.
Kwa kweli baba yangu, kero ipo. Unakaa kituoni muda mrefu hujapata usafiri, mpaka watakuja hujapata usafiri huo, mnawekwa level seat, watu mmekuwa mmeshachoka. Hiyo ni kero ambayo inatusumbua, kwa sababu tunatafuta kinga, ni sawa, lakini shida ipo pia. Tunahangaika sana katika usafiri, maana unashinda kutwa kituoni, badala ya kwenda kufanya mambo mengine nyumbani unakosa muda, lakini kwa sababu tunajikinga tunavumilia yote.
Wakati ule magari wanapakia leo nani kawaida kujaza kama kawaida, vile vile alikuwa hatoshi. Sasa ukiweka level 6 atatoshaje? Kwa hiyo kuna shida, kuna changamoto ipo.
Nadhani labda kitu gani kifanyike?
Ni kuongeza magari tu, kama kampuni na magari ya kutosheleza iongeze magari. Na pili, magari yenyewe unajua wanaosimama ni wengi kuliko wanaokaa. Kwa hiyo uwezekano wa abiria kuwa wengi hapa ni sahihi. Na pili, wangefanya utaratibu mwingine, wale magari ni abiria wanaotoka Mbezi wale wangekuwa wananyosha moja kwa moja, haina sababu ya kuwashusha hapa. Wao wangenyoka moja kwa moja, wakimara basi wapandie hapa hapa, kidogo ingesaidia.
Waswahili wanasema kuwa kawia ufike, ni bora ukachelewa kufika uendako kuliko kuwahi na ukafika na matatizo, hasa katika kipindi hiki ambacho elimu ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 imeendelea kutolewa. Lakini abiria pia wameomba serikali iongeze magari hasa kwa abiria kuweza kufika makazini kwa wakati. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.